Hiyo ndio Yanga tunaizungumza sisi. Mnakaa mnazungumza zungumza maneno, sisi wakubwa, sisi wako wapi? Ukubwa huna mfumo. Umekaa umetengeneza we, umepigana we, nataka kuchangisha, umechukua milioni 60 kwa miezi 6. Mwanamume nimechukua bilioni 1. Unaweza kupambana na Yanga Afrika? Utaweza wapi? Hii timu ya watu, mabibi na mabwana, iliadhimiwa kabla ya kuanzishwa kwake. Jamani, miezi 7 wanahangaika. Sisi only 6 months tumekusanya 1 billion. Sio na leo wanaporukia miradi ya watu wanakuwa kama vile ndio ushindani mkubwa.
Yaani kwa hiyo bilioni 1 ina maana mna na makodi yale ya serikali.
Sio haba.
Sio haba. Kwa ukusanyaji basi si lazima mihimili ya nchi nayo ihusike kwenye kutambua ukusanyaji huo wa mapato hayo. Kwa hiyo ni jambo jema.
Wanachama 34,000.
Jambo jema sana.
Katika kipindi cha muda wa miezi 6.
Bahati mbaya sana. Bahati mbaya sana, unajua unapokuja na takwimu kama hizo kwenye ulimwengu tunaoishi sasa, tegemea angefanya presentation pale.
Inaonekana digitali.
Kaweka screen kubwa pale.
Ile pale.
Namba zilivyokuwa zina flow wakati wanaanza mchakato, grafu inavyokwenda batch ya kwanza hii.
Batch ya kwanza hii.
So unajua siku hizi watu wanavyokwenda kidigitali.
Real time, real time. Infos.
Kidigitali, umeona bwana. Lakini
Una mashaka?
Mimi nimeenda kwenye kongole, lakini ningelipenda zaidi kwa sababu tunaamini ambao wanaongoza Yanga ni watu ambao ni wasomi, wana exposure.
Na hili ni jambo
Kwa ikija kwenye kutuaminisha sisi wengine kwenye kadamnasi hii tuliopo ni kuja na numbers, kuja na vielelelezo.
Na jambo lenyewe hili Kontawa ni jambo la kidigitali. Yaani wanaojisajili wanajisajili kidigitali.
Kwenye makusanyo. Ni kidigitali.
Kwa hiyo usije na maneno na bla bla. Njoo na presentation, onyesha pale. Kwa sababu bahati nzuri inaonyesha kwamba kila mmoja anavyojiengage, inaonyesha muda, siku tarehe fulani, muda fulani, mtu fulani aliweka kiasi fulani.
Inaonyesha, yes, inapoingia pale.
Kwa hiyo inaonyesha ile time period ya miezi 6 kwamba kampeni ilianza pale, si ndio?
Mwezi mmoja.
Unaonyesha how many people wame participate. Inaonekana namba hii hapa na amount iliyokuwa collected hii hapa. Then hamna maneno, lakini kama zoezi la kidigitali alafu unatupa maneno ya propaganda, sisi yani kwa maneno matamu matamu haya yashazungumzwa mengi, na sasa hivi sio muda wa kuongea sana ujue. Yani uhitaji kufanya press conference, unahitaji tu kutengeneza document, unaituma online. Umeelewa nachokwambia? Vitu vinaonekana.
Zoezi ni zuri.
Ni zoezi zuri sana.
Zoezi ni zuri sana kwa sababu hata sisi tulikuwa tunajadiliana kama nyuma pazia namna gani, unajua kuiga sio dhambi.
Ehe, lakini sasa
Michakato inaendelea unafanya klabu ya Yanga.
Nzuri.
Lakini kwa sisi wengine ingelikuwa bora zaidi kwa sababu kampuni tanzu wanaofanya nayo kwenye mchakato wa makusanyo ni kampuni ya kidigitali. Kwa hiyo nitegemea wale kuja na hiyo presentation ya kidigitali.
Ya kidigitali.
Sio.
Alafu aje angekomelea kwenye ile presentation.
Sio.
Mnaona makusanyo yetu yanavyokwenda baada ya presentation ya wale kampuni ambayo ni tanzu wanaofanya hiyo hayo makusanyo. Lakini ni zoezi zuri, tunawapongeza, ingawa tungelipenda kwa ulimwengu wa kisasa kama wanakusanya kidigitali basi waje na
Asa,
Presentation nayo ya kidigitali.
vielelezo kwamba bwana siku hizi digital haiongopi.
Haiongopi.
Kwamba bwana watu fulani wiki ya kwanza, wiki ya pili, kiasi fulani.
Ni kama
Hata mtu pale pale
Ni kama kwenye application tu, unajua saizi app yako
Simple, inaonekana.
Inaonekana safi kabisa.
Maana kwa mujibu wa maelezo ya msemaji nimeona kuna sijui mkoa wa Pwani ndo unaongoza.
Unaongoza,
Kuna sijui idadi ya wanaume wangapi, wanawake wangapi. Nafikiri
Kwa sababu ule mchakato sio ule mchakato hamna karatasi na peni, Sheikh. Umeelewa?
Manake kwa hiyo manake
Hamna kaunta buku pale. Hamna reja pale. Umeelewa? Ile ni kwenye ta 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 unatuma ta ta.
Sawa.
Software ile bwana ime categorize hivyo.
Napigia.